Bwana Yesu ni zaidi ya daktari.
He's not a doctor. He's more than a doctor.
Sio daktari, ni zaidi ya daktari.
Yes, doctor. Hallelujah. Hallelujah. When he touches you, that file is closed.
Anapokugusa
Hiyo faili imefungwa.
hilo faili limefungwa.
But when you go to refer, the file is always there.
Lakini utakapokwenda rufaa, faili lako siku zote lipo pale.
Because they expect next time you are going to be sick.
Kwa sababu wanatarajia wakati mwingine utarudi tena.
Maybe with the same malady.
Labda utakuja na maradhi yale yale.
But with Jesus, when he touches you, the file is closed.
Lakini kwa Yesu, anapokugusa, faili linafungwa.
You are healed.
Umepona.
You are touched.
Umeguswa.
And today, let's believe God for the supernatural touch
Na leo, tumwamini Mungu kwa mguso wa kiungu wa Roho Mtakatifu, wa mkono wa Mungu, katika jina la Yesu, anagusa nafsi yako, anagusa nafsi yako, anagusa mwili wako, anagusa akili yako, anagusa familia yako, anagusa macho yako, anagusa mikono yako, anagusa kila kitu chako.
of the Holy Spirit, of the hand of God, in the name of Jesus, touching your spirit, your soul, your body, your mind, your family, your eyes, your hands, your everything. Jesus is above any creation.
Yesu yuko juu uumbaji wowote.
That's why his name has been exalted,
Ndio maana jina lake limeinuliwa, limeinuliwa juu ya majina yote.
elevated above any other name. And at the mention of the name Jesus,
Na kwa kutajwa jina lake Yesu,
every knee must bow.
kila goti lazima lipigwe.
Every knee must bow.
Kila goti lazima lipigwe.
Every knee must bow.
Kila goti lazima lipigwe.
Every knee bows.
Kila goti linapigwa.
As we release the word of God, let every standing tree in this nation,
Tunapoliachilia neno la Mungu, kila goti lililosimama katika hili taifa,
let every standing tree
kila mti uliosimama upige magoti, upige goti.
bow, bow. Let every standing tree that has spread its wicked roots
Kila mti uliosimama ambao umesambaza mizizi yake miovu juu ya taifa, na upige goti,
over the nation, let it bow and let there be a rotting from the root.
na kuwepo kuoza kutoka kwenye mizizi,
Let there be a rotting from the root.
na kuwepo kuoza kutoka kwenye mizizi,
Let there be a rotting from the root.
na kuwepo kuoza kutoka kwenye mizizi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare that Jesus is Lord.
Ninatamka Yesu ni Bwana
In the atmosphere of the nation.
katika ulimwengu wa roho wa taifa, katika ulimwengu wa roho wa taifa, kwenye ulimwengu wa roho wa jiji la Mbeya,
In the spiritual realm of the nation. In the spiritual realm of Mbeya. In the spiritual realm of every tribe.
kwenye ulimwengu wa roho wa kila kabila, Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Come on, make some noise. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana. Piga kelele, Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Over the tribes of Tanzania.
Juu ya makabila ya Tanganyika.
Over the tribes of Tanzania.
Juu ya makabila ya Tanzania.
There shall be salvation.
Kutakuwepo wokovu.
Over the tribes of Tanzania.
Juu ya makabila ya Tanzania.
Lift up your heads, ye gates of the tribes of Tanzania.
Inueni vichwa vyenu, enyi malango, Ni makabila ya Tanzania.
Of the tribes of Tanzania.
Makabila yote ya Tanzania.
Of the tribes of Tanzania.
Makabila yote ya Tanzania.
Lift up your heads, ye heads of the tribes of Tanzania.
Inueni vichwa vyenu, enyi malango, Ni makabila yote ya Tanzania.
Be ye lifted up.
Inukeni.
The King of Glory enter.
Mfalme wa utukufu apate kuingia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your heads, ye heads, ye gates of the tribes of Tanzania.
Inueni vichwa vyenu, enyi malango, enyi malango ya makabila ya Tanzania, ya makabila ya Tanzania, kutoka kaskazini, kusini, magharibi na inueni vichwa vyenu katika jina la Yesu.
Of the tribes of Tanzania. From the east, west, south, north. Lift up your heads in the name of Jesus. Jesus enters.
Yesu anaingia.
I decree salvation of the tribes of Tanzania.
Ninatamka wokovu wa makabila ya Tanzania, wokovu wa makabila ya Tanzania katika jina la Yesu.
Salvation of the tribes of Tanzania. In the name of Jesus. The Masai, the Sukuma, the Iraqi, the Babaiki, the Nyakyusas, the Nyamwangas, all the tribes of Tanzania, the Palace.
Wa Masai, Wasukuma, wa Iraki, wa Barabaiki, Wanyakyusa, Wanyamwanga, makabila yote ya Tanzania, Wapare, na kuwepo wokovu, na kuwepo wokovu.
Let there be salvation. Let there be salvation. I am surprised if you are quiet, you need to be delivered.
Ninashangazwa mmekaa kimya.
Let
Ikashakatarabase mayantabashike, na kuwepo wokovu.
there be salvation. Jesus come in the tribes of Jesus come in the tribes of the nation.
Yesu anakuja. Yesu njoo kwenye makabila ya Taifa.
Jesus come.
Yesu njoo.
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 Jesus come.
Yesu njoo kwenye makabila ya taifa.
In the tribes of the nation.
Rapashakama.
The Bible says in Revelation,
Biblia inasema katika Ufunuo,
all the tribes and the man, the kindreds, all the tribes and the peoples
makabila yote, makabila yote na watu wote watasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
shall stand before the throne of God. Baradika Santo. So God also expects the tribes to be delivered.
Mungu pia anatarajia makabila kuokolewa.
The tribes.
Makabila
Orakashaka. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
I declare today, this evening, every wicked powers
Ninatamka leo jioni hii, kila nguvu za uovu
of demonic bodies
za miili ya kipepo
that are laying captivity over the tribes,
ambayo yameweka umateka juu ya makabila,
let those tribes of the chiefs,
hata hayo makabila ya machifu,
let those bodies of the chiefs,
hata hiyo miili ya machifu
those that were buried long ago,
ambayo ilizikwa miaka mingi iliyopita,
but they are still holding on to the tribes.
lakini bado yameendelea kuyashikilia makabila.
Makasu Brikidosha Rikinde. Those that were buried under the influence of the devil,
Wale ambao walizikwa chini ya msukumo wa shetani,
under the influence of demonic tradition,
chini ya msukumo wa mila na desturi za kishetani,
so that they may continue holding on to the tribes.
ili waendelee kuishikilia makabila.
Let God, Jesus, visit their tombs.
Acha Mungu Yesu atembelee makaburi yao
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare, let the tribes be healed.
Ninatamka makabila yaponywe, makabila yaokolewe.
Let the tribes be saved. Let the tribes be delivered.
Acha makabila yakombolewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. No matter how the tribes are known as to be witchcraft tribes,
Haijalishi ni kwa namna gani makabila yamejulikana kwa uchawi,
may God visit the Fipa tribe.
na Mungu awatembelee kabila la Wafipa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God visit the Fipa tribe.
Mungu atembelee kabila la Wafipa,
May God visit the tribes in Kigoma.
na Mungu atembelee makabila ya Kigoma,
May God visit the tribes of Pwani.
na Mungu atembelee makabila ya Pwani,
May God visit the tribes of Morogoro.
na Mungu atembelee makabila ya Morogoro,
May there be thunder over the mountain of Uluguru.
na kuwepo radi kwenye milima ya Uluguru,
Let there be a lightning.
na kuwepo radi kwenye milima ya Uluguru,
Let there be judgment over the gods and the spirits at the crossroad of the city of the nation.
na kuwepo hukumu juu ya miungu na roho chafu kwenye njia panda ya taifa.
Marabarapata, Sepereketa, Toloboshika, Seprimataka.
Rikasatalabaka repakatalaba rekeshetelebosika randa masekepere.
Morogoro is one, in fact, it's the number one crossroad city in the nation.
Morogoro ndio njia panda kubwa ya taifa.
Because you cannot go, no, you can't visit any region without passing Morogoro.
Hauwezi kutembelea mkoa wowote ule bila kupita Morogoro.
Okay, this time, Mbeya, at least there is this Mtera.
Kwa wakati huu Mbeya kwenda unaweza ukapita hata Mtera.
But some few years ago, even today, most of the regions in Tanzania,
Lakini miaka michache iliyopita mikoa mingi Tanzania
whenever they have to pass through Morogoro, you can't bypass Morogoro.
lazima wapite Morogoro. Hauwezi kuiruka Morogoro.
The crossroad city,
Jiji la njia panda.
Dalusi Baraka. So Morogoro is an altar.
Kwa Morogoro ni madhabahu,
And there are so many roundabouts in Morogoro.
na kuna roundabout nyingi sana Morogoro.
Here we just have, I don't know if that's a roundabout.
Kambea kale kakichaka kale. Okay, ngoja niwarudishe kwenye nani. Tayari mafuta ya kitaifa yameshuka hapa nasa. Mgeuke mwenzako. Haleluya. Gonga basi, ile sio ya kirokole, ugonge nzuri ya kirafiki. Kwa sababu unajua walokole wana ya kugonga. Bwana asifiwe. Let there be judgment.
Na kuwepo hukumu.
Let lightning come
Na radi ije
over the mountains of Uluguru.
juu ya milima ya Uluguru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let that serpent be judged.
Acha yule nyoka ahukumiwe.
Let that serpent be judged.
Acha yule nyoka ahukumiwe.
Let that serpent be judged.
Yule nyoka ahukumiwe.
Akukipa la kika kipa lota.
Rika sato kobaka menta.
Let that serpent be judged.
Yule nyoka ahukumiwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ah, Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Ngoja nijizuie hapo. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
The body of Jesus.
Mwili wa Yesu.
The body of Jesus.
Mwili wa Yesu.
Rabake kembe titi titi pata. Yesterday we read Matthew 26, 26 to 28.
Jana tulisoma Mathayo 26, 26 mpaka 28.
And we read Hebrews chapter 10, verse 5 and 10.
Na tukasoma Waibrania 10 mstari wa 2 na wa 10.
Hebrews 13, 11 to 12.
Tukasoma Waibrania 13, 11, 12.
Luke 22, 19.
Mathayo
Luke 22, 19. 22.
Luka 22:19.
1 Corinthians 11, 23 to 25.
Wakorinto wa kwanza 11.
Let's just read so we continue. Hebrews chapter 10, verse 10.
Leo tutaendelea Waibrania sura ya 10 mstari wa 10.
My Father, in the name of Jesus, let those tombs at Morogoro,
Acha yale makaburi pale Morogoro.
Barade kekeke, Dini masafarehasha. And by that will, and by that will, we have been made holy through the sacrifice of the Lord Jesus Christ once for all.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
The sacrifice of the body of Jesus.
Dhabihu ya mwili wa Yesu.
The sacrifice of the body of Jesus.
Dhabihu ya mwili wa Yesu Kristo.
The sacrifice of the body of Jesus.
Dhabihu ya mwili wa Yesu.
The sacrifice of the body of Jesus.
Dhabihu ya mwili wa Yesu
Sacrificed for our sins.
ulitolewa kwa ajili ya dhambi zetu,
For our reconciliation unto God.
kwa ajili ya upatanisho wetu na kwa Mungu,
For our restoration of all that which the devil stole.
kwa urejesho wa kila kitu ambacho shetani alikiiba.
The sacrifice of the body of Jesus Christ.
Dhabihu ya mwili wa Yesu Kristo.
So yesterday,
Kwa hiyo jana
we thank God.
tunamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, for this is our fourth day.
Unajua hii ni siku ya 4.
God is doing something.
Mungu anafanya kitu.
Amen.
Amen.
Don't keep quiet.
Usikae kimya.
So tomorrow,
Kwa hiyo kesho tunahitaji kusikia shuhuda.
we need to hear some testimonies here. Tell your friend, don't keep quiet.
Mwambie rafiki yako usikae kimya.
Mbona mnauliza kimya kimya? So tomorrow we shall have time to just glorify God through testimonies. Eh?
Kwa hiyo kesho tutakuwa na muda wa kumtukuza Mungu kupitia shuhuda.
Testimony is a weapon against the devils.
Ushuhuda ni silaha dhidi ya shetani.
As we testify of what God has done,
Tunaposhuhudia juu ya kile ambacho Mungu amekitenda,
there is confusion in the camp of the enemy.
kuna kuwepo na kuchanganyikiwa kwenye kambi ya adui,
Because we are saying God has done even the impossible.
kwa sababu tunasema Mungu amefanya hata yale yasiyowezekana.
Hallelujah. So prepare yourself tomorrow.
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kesho.
Hello. There are some people that are saying, I think this is my neighbor.
Kuna watu wanasema labda nadhani hii ni kwa ajili ya jirani yangu.
No, it's you.
Hapana, ni wewe.
Amen. So our contextual scripture,
Kwa neno letu la
Isaiah 53.
Isaya 53, sitasoma.
I'm not reading. It's about the body, that how Isaiah saw the body, sacrificial body of Jesus even before he was born.
Ni kuhusu mwili.
Isaiah saw the crucified Jesus before he was born.
Isaya aliona Yesu amesulubiwa kabla hajazaliwa.
Amen. So Hebrews chapter 10 verse 10. And by that will we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus once for all. Once for all. Once for all.
Mara moja tu. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
So yesterday I was, by the grace of God, I was defining the body.
Jana kwa neema ya Mungu nilikuwa nikielezea mwili.
In this context, the body of Jesus, not the body of your grandfather.
Katika hili ni mwili wa Yesu na sio mwili wa babu yako.
I repeat, oh.
Ninarudia.
In this context,
Katika hili,
the body of Jesus, not the body of your grandfather or mother.
mwili wa Yesu, sio mwili wa babu yako.
Because it's only the body of Jesus
Kwa sababu ni mwili wa Yesu tu
that had the power of redemption.
ambao una nguvu ya ukombozi.
It was only the body of Jesus that had the power of redemption.
Ni mwili wa Yesu tu ambao ulikuwa na nguvu ya ukombozi.
We thank God for our grandfathers.
Tunamshukuru Mungu kwa babu zetu,
But their bodies are rotting.
lakini miili yao inaoza.
They are still in the... In fact, you can't even find their bodies.
Huwezi hata kuikuta miili yao,
Because their bodies went back to the soil.
kwa sababu miili yao ilirudi ardhini,
Went back to the dust.
ilirudi mavumbini.
Dust you came, dust you shall go.
Kwa mavumbi ulikuja, kwa mavumbi utaondoka.
But the body of Jesus, hey, the body of Jesus
Lakini mwili wa Yesu, mwili wa Yesu
never tested decomposition.
haukuwahi kukutwa na kuoza.
It is the body of Jesus I am defining and speaking over your life and over your family, over the city of Mbeya and over the nation of Tanganyika and at the gates of the nation.
Ni mwili wa Yesu ambao ninauelezea, ambao ninausema juu ya maisha yako na juu ya familia yako na juu ya jiji la Mbeya na juu ya taifa la Tanganyika na kwenye malango ya taifa.
It is the body of Jesus.
Ni mwili wa Yesu.
Let me clip in this. I may say three phases of the body of Christ. There may be many phases.
Hatua tatu za mwili wa Yesu.
When Jesus was born,
Yesu alipozaliwa
up to when he was baptized,
mpaka pale alipobatizwa
and after going to be tempted,
na alipokwenda kujaribiwa,
the body, Jesus was anointed with power.
mwili wa Yesu ulikuwa umepakwa mafuta na nguvu.
So that's the second.
Kwa hiyo ni ya pili.
And when he died and rose again, that was a resurrected, glorified body.
Na alipokufa na kufufuka, huo ulikuwa ni mwili uliofufuka, uliotukuka.
Hallelujah. So the body of Jesus, I said,
Kwa hiyo mwili wa Yesu nilisema,
the body of the Messiah is the covenantal and sacrificial body.
mwili wa Masia ni mwili wa kiagano na kidhabihu.
That was number one.
Hiyo ilikuwa ni namba moja.
And number two was the body of the Messiah
Namba mbili ni mwili wa Masia
is the vessel of the blood.
ni chombo cha damu.
The vessel of the blood.
Chombo cha damu.
The vessel of the blood.
Chombo cha damu.
The vessel of the blood.
Chombo cha damu.
The body was carrying the vessel.
Mwili. Mwili ulikuwa umebeba chombo.
When my blood has been drained out, I am no more.
Damu yangu itakapotolewa mimi sipo tena.
Because life is in the blood.
Kwa sababu uzima umo ndani ya damu.
Hallelujah. Tell your friend, don't keep quiet.
Mwambie rafiki yako usikae kimya.
You are going to be led to Christ.
Utakwenda kuongozwa sala ya toba.
Hallelujah. So, number 3, I said the body of the Messiah was given.
Kwa hiyo namba 3 nikasema mwili wa Masia ulitolewa.
Isaiah 9:6.
Isaya 9 mstari wa 6.
John 3:16.
Yohana 3:16.
Sapareketensembeta. So the body of Jesus was given.
Kwa hiyo mwili wa Yesu ulitolewa.
Therefore we declared that everything that has been given
Kwa hiyo tukatamka kwamba kila kitu ambacho kilitolewa
from the altar and the throne of Satan
kutoka kwenye madhabahu na kiti cha enzi cha shetani
to come and work against you,
na kuja kusimama dhidi yako,
we raised a standard
tukainua kiwango
of the blood of the Messiah.
wa damu ya Masia.
We raised the standard of the sacrifice of the blood of Jesus
Tuliinua kiwango cha dhabihu ya damu ya Yesu Kristo kinyume na hiyo mili
against those bodies that have been given against the nation.
ambayo imetolewa kinyume na taifa,
Be it the body of animals,
iwe ni mili ya wanyama,
body of man or women.
mili ya wanadamu wa kike kwa kiume.
Let God arise.
E Mungu inuka.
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 Let God arise at the center of Tanzania.
E Mungu inuka. Katikati ya Tanzania.
Let God arise in Singida.
E Mungu inuka Singida.
Let God arise in Singida.
E Mungu inuka ndani ya Singida.
The center of the nation.
Katikati ya taifa.
Let God arise at the center of the nation.
E Mungu inuka katikati ya taifa.
Let God arise at the center of the nation.
E Mungu inuka katikati ya taifa.
Let God arise in Singida this evening now.
E Mungu inuka ndani ya Singida jioni hii sasa. Ramasheke rikamanda ya Santa.
Esabera. My God and my Father, let the angel of this nation
Mungu wangu na Baba yangu, malaika wa taifa hili na aje kwenye utendaji katikati ya taifa.
be activated at the center of the nation. Singida, Saporita, Shakatalosa, Epelekete, Osakitalata, Epelika, Sepelente, Rokotopo, Shakalakete, Elepetika, Ropotokoto.
Singida, Sakatamanda, Yeketekesha, Yandoseketa, Yitamandala, Leshakapata, Lendekeshekete, Yandokosheketa, Yandaseketelaba, Yetepeseketa, Yandokoshekepete.
Oh God, come at the center of the nation.
Katikati ya taifa.
Singida, Singida, be the center of the nation.
Singida, Singida, kuwa katikati ya taifa.
It is the gate.
Ni lango.
Saropasha, Karabata,
Akashekerebesakata. Randa kashakarabase.
Zimarimandakasha. Do you know that Israel
Unajua kwamba Israeli
is at the center of the world?
ndiyo katikati ya ulimwengu,
Center.
katikati.
And where Christ will come at Mount Olive,
Na pale ambapo Yesu atashuka Mount Olive, hapo ndipo katikati kabisa.
that is the centrist. So for Tanzania, Singida is the center.
Kwa hiyo kwa Tanzania Singida ndio katikati.
Wangapi mnajua hiyo? Si mnajua eh? May God help us.
Mungu atusaidie.
That's why there has to be different anointing in the strategic cities in the nation.
Ndio maana inapaswa kuwa na upako tofauti katika maeneo ya kimkakati katika taifa.
You can't just go to Morogoro and just and as usual, or Singida or Mbeya. Mbeya is also strategic.
Mbeya pia ni ya kimkakati.
It's the spiritual headquarters.
Ndio headquarters, ndio makao makuu ya kiroho.
Ninasema mimi kunaweza kuwa mafunuo mengi. For the altar to be in Mbeya
Kwa madhabahu kuwa Mbeya ya Roho Mtakatifu,
of the Holy Spirit, it is the gate of heavens.
ndio lango la mbingu.
Zarabesheka. And it is said,
Na inasemekana
Yeah, someone told me, one of the pastors some years ago,
Mmoja wa wachungaji aliniambia miaka,
when we are attending those pastoral teachings at Morogoro. So do you know that the first missionaries came first at Singida?
alisema kwamba mishonari wa kwanza alikuja kwanza Singida
First, long time ago, before 1927 Igale.
kabla ya mwaka 1927 Igale, lakini alichinjwa.
But he was cut off. I haven't researched, but I have heard this from 2-3 people.
Sijafanyia uchunguzi, nimelisikia hili kutoka kwa watu wawili watatu.
So God is strategic.
Kwa hiyo Mungu yupo kimkakati.
Hallelujah. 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 Singida, open up.
Singida funguka,
Let the serpent vomit you.
acha yule nyoka kutapike.
Singida, open up.
Singida funguka na nyoka kutapike.
Let the serpent vomit you. Singida, open up.
Singida funguka na nyoka kutapike.
Let the serpent vomit you. Let that woman die.
Acha yule mwanamke afe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Zabarabaraba.
Yekesekerebaka.
The body of Christ
Mwili wa Kristo ulitolewa
was given. Naomba tusimame. Oh my God. Sarabasha. Naomba nikisema simame tusiwe tunasema kama wazee sana. Nikisema tusimame unasimama mara moja. Tusipotezane muda, wewe unapotezea muda huko kwako. Hapo tunaenda faster. Unajua kuna saa zingine unaenda na wingu. Mwambie mwenzako unaenda na wingu. Sio vile vile unajua ukisimamishwa kwa kushtukizwa inabidi uinuke kwa kushtukizwa. Sio unasimamishwa alafu unainuka kama vile ulivyokuwa unainuka umeshiba kande. Kande zilizochacha. Hebu sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Tunatangaza
Tunatangaza
inuka katikati ya nchi ya taifa Singida, inuka kwa jina la Yesu.
inuka katikati ya Singida, inuka kwa jina la Yesu.
Mkono wako, uweza wako, nguvu zako, uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Mkono wako, uweza wako, nguvu zako, uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tukae. So the body of the Messiah was given.
Kwa hiyo mwili wa Masia ulitolewa.
Number 4, Isaiah chapter 53 verse 5.
Namba 4, Isaya sura 53 mstari wa 5.
Isaiah 53 verse 5.
Isaya 53 mstari wa 5.
But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was upon him. And by his wounds we are healed.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Rudia.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
But he was pierced.
Alijeruhiwa.
What was pierced?
Nini kilichojeruhiwa?
The body.
Mwili.
He was pierced.
Alijeruhiwa.
There's that translation, they say alitobolewa. Is it that translation? That translation from? He was pierced.
Alijeruhiwa.
What was pierced?
Ni nini kilichojeruhiwa?
The body.
Mwili.
The body.
Mwili.
He was pierced for our transgression.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu.
He was bruised.
Alichubuliwa.
He was bruised.
Alichubuliwa.
He was bruised.
Alichubuliwa.
Crushed.
Alichubuliwa.
Crushed. What was bruised?
Alichubuliwa. Ni nini kilichochubuliwa?
What was crushed?
Ni nini kilicho?
His body.
Ni mwili wake.
Aye. All for our iniquities.
Kwa maovu yetu.
He was bruised for our iniquities.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu.
So, what they did over the body of Jesus
Kile walichokifanya juu ya mwili wa Yesu
was bringing healing to our bodies.
ilikuwa ni kuleta uponyaji kwa miili yetu.
So number 4, the body of Jesus or the body of the Messiah was bruised.
Kwa hiyo namba 4, mwili wa Yesu au mwili wa Masia ulichubuliwa.
Was bruised.
Ulichubuliwa.
Was bruised.
Ulichubuliwa.
So that our bodies may have healthy.
Ili miili yetu iwe na afya.
So that we may be healed by his wounds
Ili tuponywe kwa makovu yake
that came out of the bruises
ambayo yalitokana na kuchubuliwa.
brought us healing.
Inaleta uponyaji.
That's why I declare, whatever you may be suffering from in your body,
Ndio maana natamka chochote ambacho unasumbuka nacho katika mwili wako, ninasema tamka neno hili
as I decree this word, let there be healing
na kuwepo uponyaji
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be it secret sicknesses,
Yawe ni magonjwa ya sirini, magonjwa, chochote kwenye mwili wako ambayo yanakutesa, lakini alichubuliwa, alitobolewa.
diseases, anything in your body that torments you, but he was pierced. He was pierced. Now listen.
Sasa sikiliza,
But the body of Jesus was pierced.
mwili wa Yesu ulitobolewa,
He was bruised.
alichubuliwa.
The body of Jesus was bruised
Mwili wa Yesu ulichubuliwa
for our iniquities,
kwa ajili ya maovu yetu,
pierced for our transgression,
alitobolewa kwa makosa yetu,
bruised for our iniquities.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
And by his wounds
na kwa kupigwa kwake
that came out of the piercing and the bruising,
ambayo yanatokana na kutobolewa kwake na kuchubuliwa kwake, tumepona.
we are healed. You are healed.
Umepona.
You are healed.
Umepona.
I declare you are healed.
Ninatamka umepona.
You know, the death of Jesus Christ was not a movie.
Kwa hiyo unajua kifo cha Yesu Kristo hakikuwa igizo.
Mm-mm.
Hapana.
It wasn't a movie.
Haikuwa igizo.
That's why we have Christians that have received Jesus of a movie.
Ndio maana tuna Wakristo ambao wamempokea Yesu wa kwenye filamu.
It wasn't a movie.
Haikuwa filamu.
It was reality.
Ilikuwa ni uhalisia.
It was real.
Ilikuwa ni halisi.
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 They have tried to portray it as a fake thing.
Wamejaribu kuionyesha kana kwamba kilikuwa ni kitu cha uongo.
No, no, no.
Hapana, hapana.
It was pierced for our transgressions.
Alitobolewa kwa makosa yetu.
It was crushed for our iniquities.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
By his wounds that came out of the piercing and the bruising.
Kwa makovu yake ambayo yanatokana na kutobolewa na kuchubuliwa kwake.
Tanzania is healed.
Tanzania imepona.
Mbeya is healed.
Mbeya imepona.
Your family is healed.
Familia yako imepona.
Your body is healed.
Mwili wako umepona.
Your children are healed.
Watoto wako wamepona.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are healed. You are healed by the wounds of Jesus.
Umepona. Umepona kwa makovu ya Yesu.
The body of the Messiah.
Mwili wa Masia.
The sacrificial body of Jesus.
Mwili wa kidhabihu wa Yesu.
The sacrifice of Jesus.
Dhabihu ya Yesu haikuwa rahisi.
It wasn't easy. That's why when he was in Gethsemane, he cried out, my Father, if it is thy will, let this cup pass by.
Ndio maana alipokuwa Getsemane alilia, Baba yangu, kama ni mapenzi yako, kikombe hiki na kiniepuke.
The body was not willing, but the soul was ready.
Mwili haukuwa tayari, lakini nafsi ilikuwa tayari.
Parataposha.
Rakeshekela yekeseterebo.
Kesebete. Jesus nearly
Yesu alikaribia
changed the mind.
kubadilisha akili yake,
Changed the mind of going to the cross.
kubadilisha akili yake ya kwenda msalabani.
Because if it's your will, God,
Kwa sababu ni kama ni mapenzi yako Mungu,
not my will, your will.
ni mapenzi yako sio yangu.
So there was a battle over the body.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vita juu ya mwili.
Just like there is always a battle.
Ndio maana kama kila wakati kuna vita.
The number one enemy is not the devil.
Adui namba moja sio shetani, ni mwili wako.
It is your body. It is your body.
Ni mwili wako.
It's your body that prevents you from praying.
Ni mwili wako unaokuzuia usiombe.
Because when you say Holy Spirit,
Unaposema Roho Mtakatifu
at 03,
saa 6, saa 9,
03, help me to wake up.
Nisaidie niamke.
God the Holy Spirit is faithful.
Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu.
03 sharp.
Saa 9
No usingizi.
hakuna usingizi.
But he will not take you from bed.
Lakini hata kuchukua wewe kutoka kwenye kitanda.
And you can't kemea mwili.
Na hauwezi kukemea mwili.
The only thing you can do is the Paul principle.
Kitu unachoweza kukifanya
Ni kanuni ya Paulo.
ni kanuni ya Paulo.
Aliupiga piga mwili. Sio kuwa anafanya vya fastings. Yeah? Alikuwa anafunga na kujitoa na maamuzi. Ndio yeye anasema kwamba aliupiga piga mwili. Alikuwa anaupiga piga. Ndio maana kuna mambo mengine hakuna atakaye kufanyia hata iwe vipi mpaka utakapoamua kushinda mwili. Na huu mwili hauwezi ukashinda. Utaufungaje? Kwa jina Yesu tunaufunga, utaufungaje? Mwambie mwenzako. We are to crucify our bodies.
Inatakiwa tuisulubishe miili yetu.
Sio kwamba tuende kwenye msalaba, no. Lazima tufanye vitu ambavyo vitafanya mwili usi mwili sitakulaza. Nitakaa. Nataka nisome neno. Umetoka hivi mwili unakukimbiza kula. Nasema waona nikimbiza kula sikupi saa hizi. Naairisha, nitakupa baada ya saa moja. Na watu hata amen. Kwa sababu mwili unakukimbiza kula mpaka unaweza ukakwazika dakika yoyote. Unasema huo ni mwili sio roho ujue. Unasema unanikimbiza hivi. Sasa utulie, sikupi saa hizi. Sijafunga, umesikia? Sikupi saa hizi. Nitakupa baadaye. Ila nitakuonjesha tu maji. I remember one day when I was at my father
Ninakumbuka siku moja nilipokuwa kwa baba yangu
in my room,
kwenye chumba changu,
I think I was fasting. I was fasting.
nadhani nilikuwa nimefunga, kwa nilikuwa naomba.
So I was praying. And there was a time I found nimelala, nimepitiliza muda ambao itakiwa niamke. Nikasema, we mwili, sitalala kitandani.
I will not sleep on the bed.
Nikamwambia mama, nipe mkeka. Sitajifunika. Ili ukilala hivi mbavu zinapofanya unaamuka muda unaotakiwa. Sema amen. Nikachukua mchanga. Mchanga tu changalawe. Weka pale. Wakati wa kuomba napiga magoti kwenye pale penye mchanga. Ili nisisinzie wakati nalala. Wakati umelala, wakati zamani koli nitamke hivi, wakati kakoli kadogo kamelala pale 444. Nikapiga magoti. Ninapikinya kwenye mchanga ule. Kwa sababu siku mbili nimeamka nalala. Nimeamka naanza kufanya nalala. Nikasema ni mwili hapa sio roho. Roho iladhi. Lakini mwili ni nini? So pamoja na kupendeza kwa miili yetu, lazima iwe isiongoze roho zetu. Wangapi nakubaliana mimi? Na ikifika hapo hautaeleweka, lakini inakuwa nzuri sana. Kuna vitu vinaenda, unaona, unasikia neno nzuri, unakuwa kumetulia. Alafu na mwili usizoeze sana kulisha tu bila mpango na mpangilio. Wengine wanasema kwamba anaongea juu ya miili yetu, si arudi kwenye mwili wa Yesu. Haya, ninarudi. Hallelujah. So the body of the Messiah was bruised,
Kwa hiyo mwili wa Masia ulitobolewa,
was crushed.
Ulichubuliwa.
The body of the Messiah was bruised so that we may be healed.
Mwili wa Masia ulichubuliwa ili tuweze kuponywa.
By his wounds, we are healed.
Kwa makovu yake tumepona.
When Jesus heals us today,
Mungu anapotuponya leo,
it does not mean that he has been bruised today.
haimaanishi kwamba amechubuliwa leo.
Healing has been provided for some 2,000 years back.
Uponyaji ulikwisha kutolewa miaka 2000 na zaidi iliyopita.
When we are healed now, it's the manifestations of what that.
Tunapoponywa sasa ni udhihirisho wa kile.
Hello? Hello? By his wounds, we are healed.
Kwa makovu yake tumepona.
You are healed.
Umepona.
I declare today, your body is free from every sickness.
Ninatamka leo, mwili wako uko huru kutoka kwenye magonjwa yote, kutoka mwili wa watoto wako, watoto wako wa kike, familia yako wako iko huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Your body of your son, your daughters, your family, they are free in the name of Jesus. In the name of Jesus. The body of the Messiah was bruised, was bruised, was bruised, was bruised, was bruised, was bruised, was bruised.
Mwili wa Masia ulichubuliwa, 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 ulichubuliwa.
I repeat it again.
Ninarudia tena,
It wasn't a movie.
haikuwa filamu.
No.
Hapana, ilikuwa ni halisi.
It was real. It wasn't a movie.
Haikuwa filamu, ilikuwa ni halisi.
It was real. That's why our salvation is not also a movie.
Ndio maana wokovu wetu sio filamu.
When Jesus heals, it's not a movie.
Yesu anapoponya sio filamu.
That's why these are the days that we need to demonstrate the Jesus of the Bible.
Ndio maana hizi ni siku ambazo inabidi tumuonyeshe Yesu wa kwenye Biblia.
The Jesus of the Bible.
Yesu wa kwenye Biblia.
Not the Jesus of the movie.
Sio Yesu wa kwenye filamu.
Not the Jesus of those pictures.
Sio Yesu wa kwenye hizo picha.
That's why there are some people you even have those pictures in your bedroom. You just
Ndio maana kuna wengine mna picha hizo hata kwenye vyumba vyenu.
and those nini na nini nini na damu ya tondo. That's idolatry.
Hiyo ni sanamu.
No? That's why when you kneel down,
Ndio maana unapopiga magoti unasema Yesu,
you say Jesus, your image comes into your mind.
picha inayokuja kwenye akili yako ni ile picha.
That picture. That's not Jesus.
Yule sio Yesu.
That's an idol.
Hiyo ni sanamu.
Hata kama msemi amen. In the Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
The Jesus that comes in your mind.
Yesu anayekuja katika akili yako
Is that Jesus in the movie?
ni yule Yesu kwenye filamu?
No.
Hapana.
You need to have a revelation of the resurrected Jesus seated.
Inabidi uwe na ufunuo wa Yesu aliyefufuka.
Jesus who has been resurrected and he is seated.
Yesu alifufuka na ameketi.
That's the Jesus I'm speaking of.
Huyo ndiye Yesu ninayemzungumzia.
You know, the devil is so crafty.
Unajua Yesu ni mjanja sana.
No, the devil is so crafty.
Shetani ni mjanja sana.
Unajua ni picha walimpata wapi? Kulikuwa kuna kamera. Yesu ganya. This wing of the Antichrist, the Illuminators, they are so clever.
Hawa watu wapinga Kristo wana akili sana.
Illuminates So clever, I'm telling you.
Illuminati. Wana akili sana nakwambia.
Namna kukamata akili za watu. So the body of the Messiah was bruised.
Kwa hiyo mwili wa Masia ulichubuliwa.
It wasn't the body of Mary.
Haukuwa mwili wa Mariamu.
It wasn't the body of Joseph.
Haukuwa mwili wa Yusufu.
No, no, no. It was the body of the Messiah.
Hapana, hapana. Ulikuwa ni mwili wa Masia.
The body of Jesus.
Mwili wa Yesu.
Unpolluted body.
Mwili ambao haujachafuka.
Undefiled body.
Mwili ambao haujanajisika.
The sinless body.
Mwili usio na dhambi.
Holy body.
Mwili mtakatifu.
The body of Jesus.
Mwili wa Yesu.
It was bruised.
Ulichubuliwa.
It was bruised. It was crushed.
Ulichubuliwa. Ulichubuliwa.
And the punishment that brought us peace was upon him.
Na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
And by his wounds, I declare over you.
Na kwa kupigwa kwake, ninatamka juu yako.
I declare over Mbeya.
Ninatamka juu ya Mbeya.
I declare over the patients in Rufaa.
Ninatamka juu ya wagonjwa Pale rufaa.
This evening, hear the gospel of the Lord.
Jioni hii, sikia injili ya Bwana.
By the wounds of Jesus, you are healed.
Kwa kupigwa kwa Yesu mmepona.
I send forth this word of healing.
Ninasema neno, ninatuma neno la uponyaji.
I declare those that are marked to die live.
Ninatamka juu ya wale ambao wamewekwa alama kufa wanaishi.
In Rufaa Hospital, I speak healing.
Katika hospitali ya rufaa ninatamka uponyaji.
The hand of Jesus is not short to heal you.
Mkono wa Yesu sio mfupi kuponya.
In the name of Jesus, by the stripes of Jesus, by the wounds of the Lord Jesus, in his body, you are healed.
Katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu, kwa makovu ya Yesu, katika mwili wake mmepona.
Let the incurable heal.
Acha yale yasiyoponyeka yapone.
The healing is moving in Rufaa Hospital now.
Uponyaji unatembea rufaa sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The healer is walking in Rufaa Hospital. The healer is walking in the wards.
Mponyaji anatembea katika mawodi ya rufaa.
By the wounds of Jesus.
Kwa makovu ya Yesu.
By the wounds of Jesus.
Kwa makovu ya Yesu.
You are healed.
Mmepona.
You are healed.
Mmepona.
You are healed.
Mmepona.
The children, the men, the women, every sick person, let there be healing.
Watoto, wanaume, wanawake, kila mtu mgonjwa, na kuwepo uponyaji.
I raise a standard over Rufaa, the sacrifice of Jesus.
Ninainua kiwango juu ya rufaa, Dhabihu ya Yesu.
I bind the spirit of death over Rufaa.
Ninafunga roho ya mauti juu ya rufaa.
I bind the spirit of death over Rufaa.
Ninafunga roho ya mauti juu ya rufaa.
I bind the spirit of death over Rufaa.
Ninafunga roho ya mauti juu ya rufaa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
By the wounds of Jesus, you are healed.
Kwa makovu ya Yesu mmepona.
You are healed.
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 Mmepona.
He's moving in ward 9.
Anatembea kwenye wodi 9.
Ward number 11.
Anatembea kwenye wodi namba 11.
Moving all the wards.
Anatembea kwenye mawodi yote.
Touching them now.
Akiwagusa sasa.
Be healed.
Pona.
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 Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Be healed.
Pona.
I postpone the spirit of death.
Ninaizuia roho ya mauti.
Those that are not supposed to die
Wale ambao hawatakiwi kufa pale rufaa,
in Rufaa, I postponed in the name of Jesus.
ninazuia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I postponed in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu ninazuia katika jina la Yesu.
Let them live.
Acha waishi.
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 Let them live.
Acha waishi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Pray for Rufaa now.
Omba kwa ajili ya rufaa sasa.
3 minutes, 3 minutes. Pray, pray.
Dakika tatu, dakika tatu, omba kwa rufaa sasa.
Pray, pray. Declare healing.
Tangaza uponyaji.
Kasalu. Sapramekete. Shiarakato. By the wounds, by his wounds, they are healed.
Kwa kupigwa kwake wamepona, wameguswa, wamepona, wameguswa, wamepona, wameguswa.
They are touched. They are healed. They are touched. They are healed. They are touched. They are healed. Those that are in SIICU,
Wale ambao wako kwenye wodi ya ICU,
let the breath of God blow
acha upumzi ya Mungu na ivume kwao
in ICU ward.
katika wodi ya ICU katika jina la Yesu, na kuwapa ufufuo, na kuwapa uponyaji,
In the name of Jesus, let there be resurrection. Let there be healing. Let those that have, let there be the creative miracles.
na kuwepo
Uponyaji wa kiumbaji.
uponyaji wa kiumbaji katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, creative miracles.
Uponyaji wa kiumbaji, uponyaji wa kiumbaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika wodi ya ICU, katika wodi ya ICU.
Creative miracles. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In SICU. In ICU. Let God arise.
Mungu inuka.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu anayeishi.
He is the same yesterday.
Ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule milele.
He is the same today. He is the same forever. He is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni muumbaji,
He is the Lord of Lords. He is the great physician. He is Jehovah, Jehovah the healer.
yeye ni Mungu mponyaji, yeye ni Mungu Jehova Rafa.
Jehovah Rapha. Arise, O God.
Inuka e Mungu, inuka e Mungu,
Arise, O God.
Arise, O God, in Rufaa Hospital.
Inuka ee Mungu pale hospitali ya rufaa.
Rababababa.
Lashataka yeshekeperentekesekete
Rekekekekeke. Yes, Peter.
yashatarabasekerebekete.
My Father, my God,
Baba yangu Mungu wangu, inuka
arise by the sacrifice of Jesus.
kwa dhabihu ya Yesu.
Those that have been marked for sacrifice
Wale ambao wametiwa alama kwa ajili ya dhabihu
over the altars of Satan, and they are admitted in the hospital
mbele ya madhabahu ya shetani na wamepelekwa, wamelazwa hospitalini
so that it will be said that they were sick.
ili isemekane kwamba walikuwa wanaumwa.
I declare today, they are not going to die.
Ninatangaza leo hawatokufa.
I speak the sacrifice of Jesus, of Jesus, of Jesus, of Jesus, of Jesus, of Jesus, of Jesus.
Ninatangaza dhabihu ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu.
The sacrifice of Jesus
Dhabihu ya Yesu
over Rufaa.
juu ya rufaa.
Hallelujah.
Haleluya.
The body of the Messiah was bruised.
Mwili wa Masia ulichubuliwa.
We may be seated.
Tunaweza kuketi.
Sakata. Laparianaba. Zekimba radokiba.
Ya shantarabas yesheketebereseke mantaka barando yandekeshekepereketo rikatalamasaka yesheketeke lando sakatarama yeshekepekeseke yanda kashataka
Zobreketeke kam. Zebrebeketeke. Soprima bagata. Zekende bishaka. Sebrebekika. Sentima radokosha. Sentima katosha. Kepesi primompa. Pingilasa. Farushe.
talamase yandokosha.
Semferunti kikafosha. Kiska paronta. Sembekika. I loose your soul.
Unaachiliwa nafsi yako,
I loose your soul.
achiliwa nafsi yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are not dead.
Wewe hujafa, unaishi.
You are alive. You are not dead.
Wewe hujafa,
Counted dead.
ulihesabiwa kufa, ulihesabiwa kufa, unaishi.
Counted dead. You are alive. I declare, be free.
Ninatamka kuwa huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Be free now.
Uwe huru sasa katika jina la Yesu.
Now. In Jesus' name. I loose you. I command that spirit
Unaachiliwa. Ninaiamuru hiyo roho ya mauti, toka, toka, toka
of death. Go. Go. Come out. Name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Rabarababa.
Yaraba sekete seketere mashakata yantaraba sekete rikashakataraba.
Seketa. Esale. Masaba. The body of the Messiah was bruised.
Mwili wa Masia ulichubuliwa.
Number 5.
Namba 5,
John chapter 19 verse 34.
Yohana 19 mstari wa 30.
Masaramanta. Get plugged.
Jiunganishe,
Get plugged. Yes.
jiunganishe sasa.
Now, the anointing of the wind.
Upako wa upepo.
Masamarobasha. 34, 1934.
Yohana 19:34.
Instead, one of the soldiers pierced Jesus' side with a spear, bringing a sudden flow of blood and water.
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Instead, one of the soldiers pierced the body of Jesus' side
Askari mmojawapo alimchoma ubavu mkuki mwili wa Yesu Kristo na mkuki,
with a spear, bringing a sudden flow of blood and water.
akaleta kutoka kwa maji na damu.
Let's leave water. I'm not speaking of water, but the blood.
Tutoe maji, lakini damu.
Number 5, the body of the Messiah gave out the blood.
Namba 5, mwili wa Masia ulitoa damu.
7 places, 8 places, I think. 8.
Kuna maeneo 8 nadhani
Yeah, mostly 7, but even the circumcisions should be part of.
ni 7, lakini hata kutahiriwa pia inatakiwa iwepo,
Because when it was circumcised, damu ilitoka.
kwa Sababu alipotahiriwa damu ilitoka.
7 places in the body of Christ. It's 8 places.
Sehemu 7 katika mwili wa, sehemu 8 katika mwili wa Yesu.
8. Where the body
Katika mwili
came out of the blood came out of the body.
damu ilitoka katika mwili.
This one was from the side, this side of the body.
Hiyo ilikuwa imetoka ubavuni.
Now, the body of the Messiah gave out the blood.
Kwa hiyo mwili wa Masia ulitoa damu.
I declare today, you shall not give out the blood
Ninatamka leo, hautatoa damu
for any reason
pasipokuwa na kwa sababu yoyote ile ambayo ni ya shetani.
that is of the devil. They are not going to drink your blood
Hawatokunywa damu yako kupitia ndoto.
through dreams. No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
They are not going to drink your blood.
Hawatokunywa damu yako.
They are not the blood suckers.
Wao ni wanywa damu, wanyonya damu.
Yes, wanyonya damu. I arrest them.
Ninawakamata, ninawafunga, ninawafunga.
I bind them. I disgrace them. Why?
Kwa nini?
Because the blood of Jesus was given out for you.
Kwa sababu damu ya Yesu ilitolewa kwa ajili yako.
There's no need for you to give out blood.
Hakuna haja ya wewe kutoa damu yako.
I'm not saying you listen very well. I'm not saying you can't help the blood to be a blood donor.
Sisemi kwamba huwezi ukachangia damu.
In fact, we are to be blood donors. Sisi ambao tumeokoka pale.
Sisi ambao tumeokoka tunapaswa kuwa watoaji wa damu,
Because our blood is mixed with the blood of Jesus.
kwa sababu damu yetu imechanganywa na damu ya Yesu.
Hallelujah. So when we give the blood,
Kwa hiyo tunapochangia damu,
that blood was given for us, and our blood has been sanctified.
ile damu ambayo ilitolewa kwetu na damu yetu imetakaswa.
So when we give out, the one who is going to receive that blood,
Kwa hiyo tunapotoa, yule ambaye ataipokea hiyo damu.
it's just naongea hapo na mimi naongea hapo. Hebu waza mfano wachawi. Ni mchawi hasa, alafu ndio wanajitoa. Manake wanaambukiza uchawi kwa yule atakayepokea. Unajua hivi vitu hivyo mnanielewa?
Amen.
Anacheka na kucheka. Mimi nitoe zote lita mnazotaka. Si mnaita lita, si ni nini? Ni lita au ni mili? Zinaitwaje? Sio lita lakini. Mils, sio lita. Mils. Toeni mils zote. Akijua kabisa kwamba wakiwagawia watu ndio nitakao najitokeza kwenye damu zangu. Naongea hapo tu, lakini kuna ukweli usiokuwa na utafiti. Kwa sababu wasomi watasema kwamba unajua hauna haki ya kuongea. Unajua mambo ya Roho Mtakatifu mengine bwana yakija, ukiingiza mambo ya utafiti yanagoma. Yeah?
Amen.
Yanagoma. Kwa sababu hekima yake iko juu ya wenye hekima. Tuseme amen. So the blood of the Messiah came out of the body.
Kwa hiyo damu ya Masia ilitoka kwenye mwili.
I declare today, again, no more blood suckers
Ninatamka leo tena, hakuna wanyonya damu tena juu ya mwili wako.
over your body. As the moment they shall try to drink your blood,
Sawa watakayojaribu kunyonya damu yako
they shall be sucking their own blood.
watakuwa wakinyonya damu zao wenyewe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be it at your workplace, among us where you live.
Iwe katika mahali pako pa kazi, mahali pale unapoishi, ninatamka juu ya familia yako,
I declare in your family, whoever has collected your blood,
yeyote aliyeunganisha damu yako,
whoever has collected the blood of your family members
yeyote ambaye amekusanya damu za watu wa familia yako ili kuwatesa, ninatamka leo,
to torment you, I decree today, wherever he escapes that blood,
mahali popote alipohifadhi hiyo damu imevunjika, imevunjika.
it is broken. It is broken. The bottle is broken.
Chupa imevunjika, chungu kimevunjika, vyungu vimevunjika.
The cooking pot is broken. The calabash is broken. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your blood is not for sale.
Damu yako haipo kwenye mauzo.
It's only one person.
Ni mtu mmoja tu,
And that person was Jesus.
na huyo mtu ni Yesu,
That was legally, spiritually allowed to give out the blood
ambaye kwa hiari alijitolea kutoa damu yake kwa sababu
for a reason, so that he may redeem mankind.
ili aweze kumkomboa mwanadamu.
He gave out life so that we may receive
Alitoa uzima Ili tuweze kupokea uzima.
Hallelujah.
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 I declare.
Ninatamka.
Raparapatapata.
Yasakaramanta.
No more unnecessary operations at Meta.
Hakuna operesheni zisizo na msingi pale Meta.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The blood of Jesus came out of his body.
Damu ya Yesu ilitoka kwenye mwili wake.
Even for the women that are supposed to be giving birth.
Hata kwa wanawake ambao wanataka kuzaa.
Do you know this time, even those small ones, the first pregnancy,
Unajua siku hizi hata kwa wale ambao ndio wanajifungua kwa mara ya kwanza wanatakiwa kuchanjwa.
Something somewhere must be wrong.
Kuna mahali ambapo hapako sawa.
Somewhere something is not right.
Kuna mahali ambapo hapapo sawa.
Hallelujah. I'm not saying the doctors are wrong. No, no, no.
Sisemi kwamba madaktari hawako
I'm speaking there is a, I believe there is a demonic law
Nadhani kuna sheria ya kipepo kwenye mbingu.
in the heavenlies. That's one of the way these people collect the blood
Hiyo ni njia mojawapo ambayo wanatumia kukusanya damu
in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho.
But Jesus gave out his blood so that this season, this evening, those that they have been given appointment to be caesared tomorrow,
Lakini Yesu alitoa damu yake ili katika majira haya, jioni hii, wale ambao wamepewa wameandikiwa kufanyiwa operation kesho,
let Jesus visit them this evening.
Yesu awatembelee jioni hii.
Let uchungu come.
Na uchungu uje sasa.
Now. Let uchungu come.
Na uchungu uje katika jina la juu ya Meta.
In the name of Jesus. Over Meta. No more shedding of blood.
Hakuna tena kumwagika kwa damu.
No more shedding of blood.
Hakuna tena kumwagika kwa damu. Kwa nini?
Why? Jesus gave out his blood.
Yesu alitoa damu yake.
Gave out his blood.
Alitoa damu yake
That they may give birth in a normal way.
ili waweze kujifungua katika njia ya kawaida.
Hallelujah.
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 Let the way be open.
Na njia ifunguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let uchungu come.
Na uchungu uje leo, jioni hii.
Today. This evening. Even the doctors shall say, wow.
Hata madaktari watashangaa.
There is a miracle.
Kuna muujiza.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Visit Meta.
Tembelea Meta.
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 Naraborahe.
Kaya.
Alahelaho.
Kesika.
Esepela.
Yandosaka.
Eripatokolabata.
Yendeketaramasakata.
The blood of the Messiah came out of the body.
Damu ya Masia ilitoka kwenye mwili wake.
Or rather, the body of the Messiah gave out the blood.
Mwili wa Masia ulitoa damu.
There's no need for you to, unless if you, someone comes in the demonic whatever, they're taking your blood. No, no, no.
Mtu anakuja kwa njia ya kipepo anataka kuchukua damu yako.
Why do the witches demand tattoos?
Kwa nini wachawi wanapenda tattoo?
Kiswahili. Chale.
Wanapenda chale, chale, chale.
Do you know, when you are given those chale, tata, and they take that blood, it remains at the altar, at their altar.
Wanachukua damu na ile damu inabaki kwenye madhabahu zao.
What's the voice there?
Sauti pale ni ipi? Ni nini?
They are saying the blood, the blood that came from the body of Jesus, it has no power.
Wanasema kwamba damu iliyotoka kwenye mwili wa Yesu haina nguvu.
We need to take your own blood.
Tunabidi tuchukue damu yako wewe.
So that is wickedness now.
Huo ni uovu.
I declare today, I close your tattoos.
Ninatangaza leo, ninazifunga chale zako.
I command the demons that came in through the tattoos to come out.
Ninaamuru mapepo yaliyoingia kupitia chale yatoke.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Loose.
Achilia.
Loose.
Achilia.
Loose.
Achilia.
Pale.
Hello? Are you there? Mupo mmesikia? Kama unasikia hivyo njoo hapa mbele mara moja. Njoo. Wengine hawajasikia Kiingereza ni hivi. Kuna wengine mahali ambapo waliwahi fanya chale. Kama unaona aibu, utaonewa aibu na wewe. Walifanyiwa chale. Sasa umeokoka. Kuna kipindi pale panaanza kuwasha. Yaani unapakuna kuna panawasha we. Panawasha. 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 Anzeni, kuna wengine wangapi huko sisemi ya kwamba sitakuuliza ni wapi. Sitakuuliza ni wapi. Inaweza ikawa ni kwenye mgongo. Kuanzia hapa mpaka wakati wa kukuna inabidi utafute chakula. Mwe, Yesu ni mzuri. Inueni mikono. Leo kwa jina la Yesu. Be free. The name of Jesus. Allah Pastor. Be free. The name of Jesus. Be free. The name of Jesus.
Jina la Yesu.
Be free. Be free. Now.
Sasa katika jina, kuwa huru.
In Jesus. Be free. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be free.
Kuwa huru.
I loose you.
Unaachiliwa.
I loose you.
Achiliwa.
Now.
Sasa
Katika jina la Kristo. Kwenye hiyo machale hayo, kwa jina la Yesu Kristo, mapepo na mnaachia. Naachia. Laya pareta. Simpantaka. Sharia lakita. Sepremepeketa. Ziariata. Ketula maka. Sepelita. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Loose.
Achiliwa.
Loose.
Achiliwa.
Loose. Loose. Loose.
Achiliwa.
I command you to be loose.
Ninakuamuru achiliwa.
Naomba mshikilie, muko wengi sana mwezi kwa mna. Mshikilie vizuri, funga kitendo hicho. Hiyo lango itakuwa ni lango la mizimu. La matatizo itakuwa ni lango la mizimu. Maremasha. Kalomo rondeki. Ashia ragala. He gave out the blood.
Alitoa damu yake.
He gave out the blood.
Alitoa damu.
He gave out the blood.
Alitoa damu kwa ajili yako.
For you. For your family.
Kwa ajili ya familia yako.
For you.
Kwa ajili yako.
For your family.
Kwa ajili ya familia yako.
For the city of Mbeya.
Kwa ajili ya jiji la Mbeya.
Let the blood of Jesus flow over the city.
Acha damu ya Yesu itembee katika jiji.
Over the city of Mbeya.
Itembee katika jiji la Mbeya.
Over the laws of Mbeya.
Itembee kwenye mipaka ya Mbeya.
Let the blood of Jesus.
Acha damu ya Yesu.
Let the blood of Jesus flow.
Acha damu ya Yesu. Itembee.
Flow.
Itembee.
Flow.
Itembee.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Aya, mwache. Tunataka tuendelee na ndani. Simama. Tunaendelea, operation inaendelea. Roho Mtakatifu kaa. Hautaonewa tena. Barabashakata. So the blood of Jesus gave out the blood.
Kwa hiyo damu ya Yesu,
Oh, the body of Jesus gave out the blood.
mwili wa Yesu ulitoa damu.
Gave out the blood.
Ulitoa damu.
I declare the blood of Jesus has already been given for the spirit, for the seed of Mbeya.
Ninatamka damu ya Yesu imekwisha kutolewa kwa ajili ya jiji la Mbeya.
We refuse any blood
Tunakataa damu yoyote ile
that
Yesu ulitoa damu kwa ajili ya familia yako.
gave out the blood for your family. Therefore, today, 18:35 hours,
Kwa hiyo leo saa 12:30
I refuse any other blood that may be given against your family.
ninapinga damu yoyote ile ambayo imetolewa kinyume na familia yako.
I refuse.
Ninapinga, ninaipinga, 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 ninaipinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I refuse. I refuse. I refuse. I refuse. I refuse. In the name of Jesus. In the name of Jesus. His blood against their blood.
Damu yake kinyume na damu zao, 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 damu yake kinyume na damu zao.
His blood against their blood. His blood against their blood. His blood against their blood. His blood against their blood.
Sharabase.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Rabashaka.
Yeshantarabase.
Rebeshaka.
Yande kesheteke perika.
Kelekente pindonda.
Rande satoko porika.
Fizi, fizi, fizi.
Yende keshetereke sekete.
Vazavaza kotoko. Kiki paranteke.
Yaranando ropoko sheke.
Seperekete.
Rika taranganda
The heart of the nation
Moyo wa taifa unaponywa.
is being healed. Ruvuma is the heart of the nation.
Ruvuma ndio moyo wa taifa.
Sabarigata is being healed.
Yandarakasha unaponywa.
Ruvuma, Ruvuma, be healed.
Ruvuma, Ruvuma ponywa.
Ruvuma, loose.
Ruvuma achiliwa.
Ruvuma, be healed.
Ruvuma ponywa.
Ruvuma, the blood of Jesus.
Ruvuma, damu ya Yesu.
Ay. Kaparata pasha.
Yanda shekere.
So the blood, I declare over your life, whatever blood
Kwa hiyo damu, ninatamka juu ya maisha yako, damu yoyote
that has ever been given out against you,
ambayo ilitolewa kinyume nawe, sikiliza, damu ya Yesu,
listen, the blood of Jesus, the body of Jesus gave out the blood for us, for good, for salvation.
mwili wa Yesu ulitoa damu kwa ajili yetu, kwa mema, kwa ajili ya wokovu.
But any blood
Lakini damu yoyote ile
that comes out of any animal's body
ambayo inatoka kwenye mwili wowote wa mnyama yule kwa ajili ya kusudi la shetani, sio kwa wema,
for the cause of Satan, it is not for good. It is curses and wickedness.
ni laana na uovu.
Therefore, any blood that has ever been given against Kings Global Tabernacle, against Kings Global Tabernacle, against this church, today, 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 the blood of Jesus is against that blood, the blood of Jesus against that blood, his blood against their blood,
Kwa hiyo damu yoyote ambayo imetolewa kinyume na Kings Global Tabernacle, kinyume na Kings Global Tabernacle, kinyume na kanisa hili, leo, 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 damu ya Yesu iko kinyume na hiyo damu, damu ya Yesu kinyume, kinyume na hiyo damu, damu yake kinyume na damu zao,
his blood against their blood, his blood against their blood, his blood against their blood.
damu yake kinyume na damu zao, damu yake kinyume na damu zao, damu yake kinyume na damu zao.
Come on, declare his blood.
Tangaza damu yake kinyume na damu zao. Rakasheketerebo.
Anza kutamka damu yake kinyume na damu zao, damu yake kinyume na damu zao, damu yake kinyume na damu zao, juu ya jina langu, juu ya jina langu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu ya mikono, damu yake kinyume na damu zao.
Damu yake kinyume na damu zao, damu yake kinyume na damu zao, damu yake kinyume na damu zao, juu ya Kings Global Tabernacle, juu ya maisha yangu, juu ya kanisa langu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, damu yake kinyume na damu zao, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu anayeishi, tunamtumikia Mungu mwenye nguvu, tunamtumikia Mungu ambaye yupo, tunamtumikia Mungu aliye juu ya miungu, mwanzo na mwisho.
We serve a powerful God. We serve the omnipotent. We serve God above gods, the Alpha and the Omega. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. We may be seated.
Tunaweza kuketi.
Let me just speak the last one.
Ngoja nichukue cha mwisho,
Not last one in the context of the message, but
sio ya mwisho
ujumbe.
katika ujumbe.
Matthew chapter 26, verse 12.
Mathayo sura 26 mstari wa 12,
And you're going to write Hebrews chapter 10, verse 3 up to 14.
na tunaenda kuandika Waibrania sura ya 10
3 verse 3 to 14.
mstari wa 3 mpaka wa 14,
And then Luke chapter 22, verse 8.
na Luka sura 22 mstari wa
8.
8.
When she poured his perfume. No, Matthew first. Where are you rushing?
Mathayo kwanza.
When she poured his perfume on my body, she did it to prepare me for burial.
Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Oh, my Father.
Baba yangu.
To prepare me.
Kuniandaa mimi.
To prepare the body.
Kuandaa mwili.
So, the body of the Messiah was prepared.
kwa hiyo mwili wa Masia Uliandaliwa.
Was prepared.
Uliandaliwa.
Luke chapter 22,
Luka 22 Mstari wa 8.
verse 8. Hebrews, you are going to read it this night on your own.
Waibrania utaenda kusoma usiku huu wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Luke 22 verse 8.
Luka 22 mstari wa 8.
Jesus sent Peter and John, saying, go and make preparation for us to eat the Passover.
Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
To eat the Passover.
Kuila Pasaka.
Go and make preparations.
Nenda mkafanye maandalizi.
The body of the Messiah was prepared.
Mwili wa Masia uliandaliwa.
The body of the Messiah was prepared.
Mwili wa Masia uliandaliwa.
Therefore, saints of God,
kwa hiyo watakatifu wa Mungu,
I announce to you,
ninatangaza kwenu,
anything that has been prepared
chochote ambacho kimeandaliwa kusimama kinyume nawe, kusimama kinyume na familia yako, ili kutolewa dhabihu, mwili wowote, uwe awe mnyama awe ndege, chochote, au mwanadamu, mwili wowote ambao umeandaliwa katika majira haya kinyume na taifa la Tanzania, ninatamka hapana, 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 hapana.
to work against you, to work against your family, to be sacrificed, anybody, be it an animal or a bird, anything, or any human person, anybody that has been prepared in this season against the nation of Tanzania, I decree, no, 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 no. It's only the body of Jesus that was prepared for the redemption of man.
Ni mwili wa Yesu tu ambao uliandaliwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
Now, when someone
sasa mtu
prepares the body to sacrifice the body of a child,
anapoandaa mwili kwa ajili ya kutoa dhabihu kwa mtoto wake,
the body of a child,
mwili wa mtoto wake,
it is not for good.
Sio kwa wema,
It's unto the spirits,
ni kwa ajili ya roho,
unto the evil spirits.
Kwa ajili ya roho chafu.
Hello? Hello? So,
kwa hiyo
everything, anybody that has been prepared as we move towards the elections,
mwili wowote ambao unaandaliwa tunapoelekea uchaguzi,
Zaribu Kusha, Sibria Shavarati, anybody, be it of an animal or of human, that has been prepared so that they may lay our minds captive,
mwili wowote, uwe wa mnyama au wa mwanadamu, ambao unaandaliwa ili washike akili zetu.
We declare in the spiritual realm that the body of Jesus was prepared, was prepared.
tunatamka katika ulimwengu wa roho kwamba mwili wa Yesu uliandaliwa, Uliandaliwa.
Therefore, any wicked preparation of anybody
kwa hiyo maandalizi yoyote maovu ya mwili mwovu
to curse the nation, we refuse in the name of Jesus.
kulaani taifa, tunapinga Katika jina la Yesu.
Whatever they are preparing to work against you,
chochote wanachokiandaa kufanya kazi dhidi yako, chochote wanachokiandaa, mnyama, chochote ili waweze kukichinja, kusimama kinyume nawe, Hakitokufa.
whatever they are preparing, an animal, anything that they may slaughter to work against you, it shall not die. It shall not die.
Hakitokufa.
It shall not die.
Hakitokufa.
It will refuse to die.
Kitakataa kufa.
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 I declare it will refuse to die.
Ninatangaza Kitakataa kufa.
Because what they are looking for is the blood.
Kwa sababu wanachokitazamia ni damu.
Now when they are trying to do whatever they are trying to do, it will refuse.
Kwa hiyo wanachojaribu kufanya kile wanachokifanya,
Alapotali kasabremeta. It will refuse.
Kitakataa.
We serve a living God. He is the same yesterday.
Tunamtumikia Mungu aliye hai. Yeye yule jana, yeye yule leo, yeye yule milele.
He is the same today. He is the same forever. He is a miracle working God.
Yeye ni mtendaji miujiza.
He is the supernatural God.
Yeye ni mtenda muujiza.
He is the door opener.
Yeye ni Ni mfungua malango.
He is the door opener.
Yeye ni mfungua malango.
He is the door opener.
Yeye ni mfungua malango.
He is the door opener.
Yeye ni mfungua malango.
He is the gate opener.
Yeye ni mfungua malango.
He is the power above powers.
Yeye ni nguvu juu ya nguvu.
There is a power.
Yeye ni nguvu.
There is a power.
Kuna nguvu.
There is a power so strong that the rulers of this world,
Kuna nguvu iliyo na nguvu sana kwamba ambao watawala wa ulimwengu huu wanatetemeka, wanatetemeka.
they tremble. They tremble. That's the power of the blood of Jesus.
Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya jina la Yesu, nguvu
The power of the name of Jesus. The power of the death of Jesus.
ya kifo cha Yesu.
Hey! The power.
Hey! Nguvu
Sapramasaka.
yantakabasha yesheketerebesa.
Shapeleketa. I decree.
Ninatamka,
I destroy.
ninavunja,
I invade any wicked preparation
ninaivamia maandalizi yoyote maovu ambayo yanafanyika
that is being done in the secret place.
mahali pasiri,
Satanic secret places.
mahali pasiri pa kishetani, mahali pasiri pa kishetani.
Satanic secret places. Whatever they are planning over your life, over your children, over your family, over the city, over the nation.
Chochote wanachokipangilia juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu ya jiji, juu ya taifa.
Oh Lord, arise.
E Mungu inuka, E Bwana inuka, katika mahali pao pasiri, mahali pao pasiri, mahali pao pasiri, wamevurugika
Oh Lord, arise. In their secret place, in their secret place, in their secret place. Wamevurugika. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Pariala. Whatever is being prepared to work against you shall not stand.
Chochote ambacho kimeandaliwa kusimama dhidi yako hakitosimama, hakitosimama.
Shall not stand. Whatever is being prepared to work against this church shall not stand.
Chochote kinachoandaliwa kusimama dhidi ya kanisa hili hakitosimama, hakitosimama.
Shall not stand. We are not here by our own.
Hatuko hapa kwa ajili yetu wenyewe, tuko hapa kwa ajili ya kusudi ya Yesu Kristo.
We are here for the cause of Jesus. We are here for the cause of the Messiah.
Tuko hapa kwa ajili ya kusudi la Masia.
We are here for the cause of Jesus, of the King of Kings.
Tuko hapa kwa ajili ya kusudi la Yesu, la mfalme wa wafalme.
We are covered. We are protected.
Tumefunikwa, tumelindwa, sio kwa uweza, sio kwa nguvu zetu, sio kwa maombi yetu,
It is not by mighty. It is not by our strength. It's not by our prayers. It is by the Spirit of God.
ni kwa Roho wa Mungu.
Saraba.
Yantarabashekete yeshakatapasa yantakapashekerebosa.
Shebereke. Sanrimiga Bramandoka. Ah! Sarimata. No more preparation of wicked, wicked bodies.
Hakuna tena maandalizi ya miili miovu.
Let the land of Tanzania record.
Acha ardhi ya Tanzania iandike.
All land, all land, hear the word of the Lord.
E ardhi, e ardhi, sikia sauti ya Bwana.
Anybody that is being prepared
Mwili wowote ambao unaandaliwa
to be sacrificed
kutolewa sadaka
at the altars of wickedness.
mbele ya madhabahu za uovu,
All land, all land,
e ardhi, e ardhi,
refuse, refuse, frustrate, frustrate, overflow, confuse,
kataa, kataa, pinga, wachanganye, pindua, wachanganye,
vomit them in the name of Jesus.
watapike katika jina la Yesu.
In their meetings, let the rock attend their meeting.
Katika mikutano yao, jiwe na lihudhurie kusanyiko lao mahali pao pasiri.
In their secret place, let the rock
Acha jiwe
attend their meetings
lihudhurie
in their secret place.
mkutano wao mahali pao pasiri.
The moment they call their meetings,
Mahali wakati watakapoita mkutano wao, acha jiwe lishuke kushuhudia katika jina la Yesu.
let the rock come to attend. In the name of Jesus, it is done. It shall never be otherwise.
Imetendeka, haitokuwa vinginevyo.
I prophesy over the nation of Tanzania.
Ninatamka juu ya taifa la Tanzania.
Tanzania, you have opened up.
Tanzania umekwisha kufunguka.
Now vomit Tanganyika.
Sasa tapika Tanganyika.
Talasaperigata.
Yatakabazekete yando sakatarama repekete.
Sakalapatereke. Sekeperekete. Now vomit Tanganyika.
Sasa tapika Tanganyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Masia.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The blood of the Messiah. So the body of Jesus was prepared.
Kwa hiyo mwili wa Yesu uliandaliwa,
Prepared for sacrifice and burial.
uliandaliwa kwa ajili ya dhabihu na kuzikwa.
There is no burial without crucifixion.
Hakuna maziko bila kusulubiwa.
Hallelujah. Are you blessed?
Umebarikiwa.
You are so special before God.
Wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu.
Your life is changed.
Maisha yako yamebadilika.
Your life is changed.
Maisha yako yamebadilika.
God has been touching you.
Mungu amekugusa.
God has been touching you.
Mungu amekugusa.
The Spirit of the Lord comes over you.
Roho wa Bwana amekuja juu yako.
You are loosed.
Umeachiliwa.
You are loosed.
Umeachiliwa.
Your soul is touched now.
Nafsi yako imeguswa sasa.
From every pain.
Kutoka kwenye maumivu yoyote yale.
Every pain in your soul.
Maumivu yoyote kwenye nafsi.
You are healed.
Umepona.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No more chronic headaches.
Hakuna tena maumivu ya kichwa ya kudumu.
Sugu. Sugu.
Hakuna tena maumivu ya kichwa sugu.
Maumivu sugu ya kichwa. No more.
Hakuna.
No more.
Hakuna.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The blood that came from the head of Jesus
Damu iliyotoka katika kichwa cha Yesu inaponya kichwa chako.
heals your head. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are free.
Uko huru.
You are set free.
Umewekwa huru.
The chains are broken.
Minyororo imevunjika.
You are coming out.
Unatoka.
You are arising.
Unainuka.
You are coming out from the grave.
Unatoka kutoka kwenye kaburi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shout Jesus.
Sema Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Continue shouting Jesus. Orababa. Hallelujah. We may stand. Shall we stand?
Tunaweza kusimama. Tusimame.
Touch anywhere of your body, anywhere.
Gusa mahali popote pale pa mwili wako.
Where you feel you should touch.
Mahali ambapo unahisi unataka upaguse.
Touch anywhere.
Mahali ambapo unahisi unataka upaguse.
Riaraga of your body. Touch anywhere.
Mahali pa mwili wako.
I declare the power and the anointing
Ninatamka nguvu na upako
of the Holy Spirit
wa Roho Mtakatifu kugusa
to touch where you have touched, to heal, to deliver, to set free.
mahali ambapo umegusa, kuponya, kukomboa, kuweka huru.
In the name of Jesus, I declare loose, loose, loose.
Katika jina la Yesu ninatamka achiliwa, achiliwa, achiliwa.
In the name of Jesus, loose, loose, loose.
Katika jina la Yesu. Achiliwa, achiliwa, achiliwa.
In the name of Jesus, be loosed, be loosed, be loosed, be loosed, be healed.
Katika jina la Yesu. Achiliwa, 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 ponywa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now, shout, I receive.
Sasa sema nimepokea
3 times.
mara tatu.
You are free.
Umewekwa huru.
Hallelujah. So tomorrow we shall have testimonies here.
Kwa hiyo kesho tutakuwa na ushuhuda.
We shall have testimony.
Tutakuwa na shuhuda.
Tomorrow we shall have testimonies.